Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Raila Odinga na chama chake cha ODM wameweza kuwatumia WAKENYA ujumbe mzito asubuhi ya leo kabla ya hata uamuzi wa mahakama kutolewa. Mahakama ya juu nchini Kenya itaamua leo iwapo itaidhinisha au kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwezi uliopita, uamuzi ambao unasubiriwa kwa hamu katika nchi iliyokumbwa na machafuko ya hapo awali yanayohusiana na uchaguzi. Mahakama hiyo ya majaji 7 itatoa uamuzi kufuatia siku 3 za mabishano ya mdomo wiki jana na mawakili wanaowakilisha wagombeaji wakuu wawili na kambi pinzani za makamishna wa tume ya uchaguzi. Chama cha ODM cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga kimewatakia WAKENYA kila laheri huku wakisubiri uamuzi wa mahakama ya juu zaidi. Kupitia akaunti zao za mitandao ya kijamii wamewatakia WAKENYA baraka za Mungu kabla ya uamuzi wa mahakama ya juu unaosubiriwa kwa hamu kuhusu ombi la uchaguzi wa urais ambalo liko mahakamani. Raila Amolo Odinga ni miongoni mwa wale ambao wanatazamiwa kuathiriwa pakubwa na uamuzi huo, ikizingatiwa kwamba alikuwa mlalamishi mkuu katika mahakama hiyo pamoja na mgombea mwenza wake Martha Karua. Basi iwapo mahakama itabatilisha uchaguzi wa mheshimiwa naibu wa rais William Ruto, tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC italazimika kufanya uchaguzi mwingine ndani ya siku 60. Hata hivyo, ikiwa mahakama itaidhinisha tangazo la naibu rais William Ruto kuwa rais mteule, ataapishwa tarehe 13 Septemba mwaka huu na jaji mkuu. WAKENYA wanasubiri kwa hamu uamuzi wa mahakama huku kiongozi wa chama cha United Democratic Alliance Party UDA na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance wakisema kuwa watakubali uamuzi wa mahakama. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi na ujumbe wa ODM Party, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.